Ujumbe wa leo utaendelea kuambatana pia nikiwa nasherehekea siku hii ambayo Bwana alipenda na kuona vyema nipate kuzaliwa na nipate kuyajua mapenzi ya Mungu na hata leo nipate kuyaishi. Nataka leo kuzungumzia ujumbe wa leo unazungumzia kujua kusudi la kuzaliwa kwako. Kujua kusudi la kuzaliwa kwako, knowing the reason as to why you were born. Na nataka usikilize vizuri sana. Si kila mtu amezaliwa alafu aishi maisha anayotaka tu mwenyewe, lakini tulizaliwa na tumezaliwa ili tuweze kuishi maksudi yake yeye aliyetuumba. Kwa maana kuna watu wengine wazazi wao walijaribu kutoa mimba, akapata mimba, akajaribu kutoa, ikashindikana kabisa. Akatafuta madaktari wote wanaojua namna ya kuavya au kutoa mimba, ikashindikana. Na watu wengi wao wanajiuliza kwa nini iwe hivyo kama ni hiari ya mtu kutoa mimba. Leo nataka nifundishe somo hili kwa mtu aliye karibu na aliye mbali, ajue kwamba lipo kusudi la kimungu la kuzaliwa kwa mwanadamu awaye yeyote, walio mbali na hata walio karibu. Na nilikwambia leo pia ninasherehekea siku niliyozaliwa. Bwana hakuruhusu nife mdogo. Nasherehekea leo kwamba ni hai katika Bwana, lakini si ajabu nitasema kwamba nilitafuta kujua kusudi la kuzaliwa kwangu na leo naliishi hilo kusudi. Kila mtu aliyezaliwa chini ya jua huwa ana kusudi kwa nini alizaliwa. Ulisikiliza tu. Watu hawazaliwi ili kujaza namba ya familia kama andiko linavyosema, zaeni muongezeke. Na watu wengi watachukua hayo maandiko kuwa ni jambo la kawaida, kwamba kwa sababu amesema tuzae tuongezeke. Hata hivyo siku hizi watu hawaendi kwenye ndoa au hawaoi, wanazaa tu, kwa sababu Biblia ilisema zaeni muongezeke, lakini Mungu hakusema hivyo. Kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua analo kusudi la kuishi. Haujazaliwa ili ujaze namba ya familia yenu, mu watoto 7 au 8 au 10. Nikasikia mzee mmoja, mtu mmoja tu alikuwa na watoto 120, wake sijui 10 na ngapi. Biblia haina maelezo kwamba mtu mmoja ajaze dunia, lakini Biblia ina maelezo kwamba kila aliyezaliwa analo kusudi la kimungu la kuwepo duniani. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hana faida au amezaliwa tu apitishe umri, azeeke, aoe, aolewe, afike uzeeni alafu azikwe. Hiyo Biblia sijaiona. Na mimi nimesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, mstari kwa mstari. Sijaona mahali Biblia inasisitiza kitu kama hicho. Lakini ninaona mahali kwingi, na leo nitasoma baadhi ya maandiko yanayoonyesha kuna kusudi la mtu kuzaliwa na kuwa hai katika ulimwengu huu. Hata wale wenda wazimu unawaona barabarani hawakukusudiwa kuwa vile walivyo. Wakati Yesu anakaribia kuangikwa msalabani, kitabu cha Yohana 18, alipokuwa anakaribia kwenda kuangikwa msalabani, ilikuwa Tu muda si mrefu sana aende pale Calvary amalize kazi aliyetumwa na Baba kuifanya. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa akitua tu kwenye ulimwengu, akatoa sauti yake akalia, akaweza kuruhusiwa kuishi, ana sababu ya kuwepo katika ulimwengu huu. Na unisikilize, ni pamoja na wewe unayesikia. Mstari wa 37 tutasoma Yohana 18, tutaanzia mstari wa 37. Pilate said to him, Pilato akamwambia, then you are a king, kwamba wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Alikuwa anajaribu kujua Yesu atasema nini. Unasikia vizuri? Dunia utakapozaliwa na kuanza kuishi katika ulimwengu huu, unisikilize vizuri, dunia italeta mambo, dunia italeta vitu, italeta maelekeo, na hata wakati mwingi dunia itakuja kwa namna ya maswali Kwamba wewe ndio Victor Msere, Wewe ndio Neema, Umezaliwa mahali fulani. Dunia italeta maswali. Kwa hivyo Pilato akamuuliza Yesu, wewe ndio mfalme? Kwa sababu alisikia tetesi na maneno watu wakisema kwamba amezaliwa mfalme, na tunasikia anahubiri ufalme. Unisikilize vizuri, anahubiri ufalme wa Mungu, na watu wanaingia na watu wanamwamini, wanasikia habari zake. Anavunja utaratibu wa dini yetu ya Kiyahudi, anavuruga mambo ya dini, analeta mambo ya, anasema eti yeye ana ufalme unatoka juu. Unisikilize, na sio ufalme wa dunia. Ina maana ni ufalme tofauti na ufalme wako Pilato. Unisikie, dunia ina ufalme wake. Amen. Dunia ina mambo inaendesha, na itataka watu wote waende katika mfumo ule ule. Itataka watu waenende kwa namna inavyotaka dunia. Kwa hivyo Pilato, unisikilize vizuri kwa makini. Pilato wakasikia na kuna mfalme mwingine anatangaza nini? Ufalme. Anaeleza eleza mtaani, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni dhambi zenu. Walipomleta kwake ilibidi aulize kwanza, maana tunasikia unazungumzia ufalme na mimi ni mfalme, mimi ni kiongozi wa nchi. Na uelewe dunia inaongozwa na mfalme, inaongozwa na utawala unaokwenda kwa namna fulani. Nisikilize vizuri. Dunia ina mfumo ilishatengenezewa wenye utawala wao na mambo yao, na mtu akija akizungumza tofauti na huo ufalme wa dunia, lazima ile dunia imuulize maswali. Ili wewe unasema umeokoka wewe, maana ufalme wa dunia hautambui ufalme wa mbinguni, tena hauuelewi na hauwezi kuusemea, maana ni falme mbili tofauti. Kwa hiyo ufalme wa Pilato ulikuwa ni ufalme wa dunia, ufalme wenye mamlaka na madaraka ya dunia hii. Wewe ni mfalme. Unasikia? Hata roho za ukoo zitauliza, eti wewe ndio umeokoka? Umeshaona watu wameokoka hapa? Wewe ndio umeokoka wewe? Akauliza Yesu, wewe ndio mfalme? Nasikia wanasema unaambia watu watubu waingie kwenye ufalme. Wewe ni mfalme? Swali. Na unisikilize kwa makini sana.
Kuishi ufalme wa Mungu na kuingia na kuanza kuhubiri, ni lazima mfalme wa dunia atauliza, wewe haujanielewa bado. Unasema habari za ufalme wa Mungu, watu kuokoka, kuacha dhambi, uasi na kumjua Mungu wa kweli, wewe ni mfalme? Wakamuuliza Yesu swali la kwanza. Sasa kama dunia haijakuuliza bado haujaingia kwenye huu ufalme wa Mungu. Na mimi wanaambia tu watu kweli, tusidanganyane. Kama haijaanza kukuuliza hizi habari, kuna mahali bado kuna shida. Kwa sababu kama utakuwa kwenye ufalme wa Mungu na ule ufalme wa dunia una utawala wake, utataka kujua wewe unasema nini, unataka nini. Maana ndio ufalme sasa unaotawala kwenye, wanasema kizazi cha zinaa. Ni utawala huo. Ni utawala unaotawala kwenye ukaidi. Mtu hasikii, haambiliki, haelekezwi, hasikii mtu. Ndio kizazi cha sasa hivi, kizazi kibaya. Yesu akasema ni kizazi kinachotafuta ishara, hakitaki Mungu, kinataka ishara. Yesu akasema ni kizazi cha zinaa. Leo kijana binti wa miaka 13 atasema hata siwataki wavulana wa miaka 19, nataka wazee wa miaka 50. Yaani ndio kizazi kikatili, kibaya kuliko hujawahi kukisikia. Kizazi hiki kinatawala kwenye zinaa, kinatawala kwenye ukaidi na kutafuta ishara. Hawataki kukaa na Mungu. Na ukiwaambia habari hizo unaona umepitwa na muda kabisa kabisa. Ungemwambia tu pokea gari, pokea shamba, pokea mme, pokea mke, ndio kitu ambacho wanakitaka. Maana watu wengi wanavitaka vitu lakini sio Mungu. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Kuna kitabu niliandika. Na hicho kitabu wakati ninapita nacho mahali, watu wa dunia hiyo wakaniuliza, umeandika kuhusu jambo hili na wewe umeshinda? Unaona, dunia inataka kuuliza maswali kuhusu imani, kuhusu msingi ulioshikilia. Ni kweli unasema unachokimaanisha ndivyo ilivyo, na unaweza kuishi unachokizungumza wewe? Kizazi hiki ni kibaya, hujaona. Hey. Kizazi hiki watoto fulani wakakusanyika, watoto wa familia moja, wakasema baba anachelewa kutugawia mashamba. Unisikilize. Wakashika mzee wakaweka hapo, wakapiga, wakaua. Na wakasema si tumemaliza kuua, tugawane shamba. Hiki kizazi, this generation. Mwanza ilikuwa Mwanza. Hey! Hiki kizazi utasikia baba amelala na mtoto wake mpaka amempa mimba. Full. Ni full story ya kila mahali sasa. Na watoto hao wanaofanywa hivyo hawaendi kanisani, na hao wazee hawaendi kanisani, na hata wakienda hawataki habari ya Mungu. Ndio kizazi unachokiona. Hawezi kumtoroka shetani kama wanaishi hivi. Wanampinga Mungu na Mungu atawapinga kwa matendo yao. Hey! Unapokea kesi, sisi ni watumishi wa Mungu. Unapokea kesi zingine, kabla hujajibu unalia kwanza, unalia alafu unasema nendeni nitawaambia mkirudi. Maana kuna mambo unayasikia unafikiri ni story, ni hadithi, kumbe uhalisi wake ndivyo yalivyo. Alafu uje hapa nikudanganye tu, sio toa sadaka ubarikiwe. Siwezi kufanya hivyo. Kanisa halikuanzishwa kwa sababu ya sadaka na zaka na mafungu ya kumi. Kanisa lilianzishwa kuwaingiza watu kwenye ufalme na wamuishi Mungu. Hiyo ndio kanisa la Mungu. Kwani pesa ni nini mbele za Mungu? Hai. Nisikilize vizuri. Na hii haibadilishwi na mtu mpaka siku ya mwisho nitaisema ilivyo. Haiwezekani. Wewe ndio mfalme. Yesu akajibu, you say it, unasema, umesema. Kiswahili kinasema umesema. You just say what it is. Ndivyo. Maana Huwezi kumwambia mimi ni mfalme, huwezi kujibu hivyo. Hata watu wa kidunia wakikuuliza hivi unamaanisha umeokoka, huwezi kujibu sema nimeokoka. Unasema ndivyo ilivyo. Ishia hapo hapo. Hakuna haja kumrudia. Aliuliza umeokoka. Jibu huwa alirudishi jibu. Ndivyo ilivyo. Basi. Akasema umesema. Akamwambia tena kwa ujasiri, you speak correctly. Umesema sawa sawa, hujakosea. Mimi ni mfalme, mimi nimeokoka tu. Haya mambo ya kufichana fichana ndio yanafanya watu wanalitukana kanisa. Haya mambo ya ujanja ujanja kwenye wokovu, kwenye utumishi ndio yanafanya watu wanasema hii biashara ya watu, kwa sababu ujanja umekuwa mwingi. Yesu alimwambia hivi, umesema ni kweli nimeokoka. Yesu ni Bwana. Endelea. Yes. Sema lingine. Sema umeshasema tena hujakosea, umesema sawa sawa. Mtu akikwambia correctly hakuna kosa. Haya mambo ya kujificha ficha ndio yamefanya wasichana wengi, wavulana wengi wamepoteza maisha yao. Hawanyoroshi, wanasema Kiswahili sanifu, hawanyoroshi mstari. Wanakuwa wana ujanja mwingi. Na unajua nikienda nivae kama wao ili niwahubiri. Sasa mimi nitaenda kuvaa viatu kama jambazi ili niwahubiri majambazi. Ha. Hey. Eti ukienda kwa makahaba uvae kama kahaba ili wahubiri makahaba. Ndicho ambacho watu wanadanganyana. Na haya mafundisho yako pia. Haleluya. Sisi tuko pamoja au hamnielewi? Na wale mlio mbali, sikiliza vizuri. Anasema Yesu akamjibu, for I am a king. Mimi ni mfalme. Certainly, hata hivyo mimi ni mfalme. This is why I was born. Kwisha maneno. Akamwambia, oh, wewe unazungumzia habari ya mfalme, ndio maana nilizaliwa. Unajua ujasiri mwingine ni kufundisha Jumatano. Huu ni aina ya ujasiri pia. Ukishajua kile ulicho, whom you are, una uwezo wa kusema hata mahakamani, kateni kichwa kama mnapinga Yesu ndiye Bwana. Unasema tu, hauulizi mtu kama kuna kubembelezwa, sijui utateswa, watagonga mguu vunjika. Hey, malizeni kazi yenu, mwache upumbavu hapa. Akasema ndio maana nimezaliwa. Kwa hivyo Yesu alijua, oh, haujanielewa hapo. Alijua kwa nini amezaliwa. Hakuzaliwa kujaza namba ya ukoo wa Masiga au ukoo wa Msele au ukoo sijui madam fulani au ukoo wa nyumba fulani. Alijua kwa nini amezaliwa, kwa ajili ya ajenda ya ufalme. Na akamwambia mfalme, umesema ndio sababu nilizaliwa. Hata hivyo mimi sababu ya kuokoka sio kwenda mbinguni tu, aliniokoa nihubiri Injili. Nina ujasiri wa kumwambia mtu yeyote, na wewe usimama mbele yangu. Haya. Hivi mnanielewa kweli? Hey. Huu ni ujumbe wa siku ya kuzaliwa huu. Hey. That is why I was born. Umewahi kujiuliza kwa nini ulizaliwa? Eh? Watu wanahesabu miaka tu. Nimefika 15. Nimefika 20. Nimekuwa mama 30 sasa. Kuzaliwa sio kuhesabu miaka. Na kujaribu kubadilisha mwili ukae shape ya dunia. Mara ule dawa ya nguruwe, mara ule dawa ya nini, sio ubadilishe shape, uwe mrefu mpana, uende nyuma uende mbele. Unataka kujitengenezea mazingira ya hapa uliko. Wakati watu wanatafuta kujua kwa nini walizaliwa, why? Na wakishajua kuna faida zake, ujasiri unao. Haya. Mtoto ambaye anajua anachokifanya darasani, hata mwalimu humsupport.
Hujanielewa, hujanielewa. Hata mwalimu huunga mkono na kumfuatilia ili A iwe clean A, sawa, isiwe ile ya kugushi. A clean. Huyu atakwambia mzazi, huyu mtoto ana kichwa timamu, nataka nikusaidie. Kuna mwandishi wa vitabu fulani, ununulie, mletee. Mwalimu anakupa advice ya kumsaidia A iwe clean, clean. Na Mungu yuko hivyo. Wanaojua kwa nini wamezaliwa, sio kwa sababu kulala tu na wanaume, kulala na wanawake, kutafuta jina duniani, kutafuta umaarufu, sijui kuzunguka kushoto kulia, mara nimekuwa na marafiki wengi, mara nimeenda TikTok nimeweka nguo nusu, nimepiga picha. Watu hawako huko, watu wenye kujua kwa nini wamezaliwa. Huwezi karibisha kila mwanaume kwenye maisha yako halafu unasema unajua kwa nini umezaliwa. Huwezi karibisha kila mwanamke kwenye maisha yako unasema ninajua. Hakuna kitu nakijua. Ndio sababu ya watu kujiharibu, kwa sababu hawajui kwa nini walizaliwa. Ndio maana tunawaambia waje huko nje, waje waambiwe habari za Yesu, waokolewe, watajua. Kwa sababu na yeye alijua kwa nini alizaliwa. Kama anajua, ukimpokea naye atakujulisha tu. Wewe umezaliwa kuwa hivi, fanya hivi. Simple mathematics. Hauhitaji maombi ya nabii na mtume mpaka umwagiwe mafuta kwenye uso. Uongo. Ati nilienda kwa nabii anipake mafuta nijue. Ujue nini? Chawi tu. Kwa nini nilienda kwa mtu anipake mafuta? Wapi? Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi hiki kinaongoza kwa mambo ya ovyo ni kwa sababu watu walio wengi hawajui sababu ya kuzaliwa kwao. Why were they born? Mimi nikikuta somo kama hili linafundishwa mahali na sina haraka kuondoka, nitakaa hata miezi 5. Nisikilize tu nielewe, maana hapa ndio kuna shida. Vifo vya mapema vinaanzia hapa. Hii mambo ya zinaa kushoto kulia iko hapa. Bangi yote iko hapa. Sigara, vitu vyote viko hapa. Hii watu naona wanatembea tu uchi, wanatembea uchi, iko hapa. Mtu hawezi kutembea uchi kama anajua alizaliwa kwa nini. Haipo. Soma Biblia vizuri. Hii pornography wanasema, movies za ajabu, vitu vya kutisha, wako kwenye mambo ya uchafu tu. Leo umesema wamebuni kitu kinaitwa Gen Z. Ukiangalia wanachokifanya unauliza, mna akili? Hey, akili gani? Kwani mimi nimezaliwa mpaka leo nina miaka 39. Sijawahi kuandamana, sijawahi kwenda chochote kinachohusiana. Kwani sijaishi? Na leo ninaishi. Huwezi kusema eti kwamba natafuta haki, unafanya mambo ya ovyo. Jua kwa nini umezaliwa. Utapigwa risasi utashuka chini, sawa? Na unaondoka kabla ya muda. Fikiria tu. Shida tu haujajua kwa nini umezaliwa. Naamini kuna watu wanasikia kutoka mbali na wanaelewa wanasema nini. Nimefuatilia watu wanasema tunasikia. Wanasubiri Mungu awaambie waje, sawa, subiri. Lakini usikie. Iko hivi. Yesu alijua kwa nini alizaliwa. Wewe unajua kwa nini ulizaliwa? Au umejaza namba ya ukoo na familia? Mimi ni msichana namba 5. Mimi ni kijana peke yangu kwenye familia ya Msere. Wewe umekaa unajaza namba. Hatukuzaliwa kujaza namba ya watoto kwenye familia. Tulizaliwa tukiwa tumebeba kusudi kutoka tumboni mwa mama, kutoka kwa Mungu mwenyewe. Maana usikilize, shetani huwa wapi watu watoto? Hakuna siku shetani anampa mtu mtoto. Ili mimba itungwe, ile mbegu huwa inaruhusiwa na mbingu. Unasikiliza vizuri. Hata kama mtu amebakwa, mradi ile mbegu imeenda through na ikaanza, Mungu ameruhusu itungwe mimba. Usikilize vizuri. Na ndio maana kuna watoto ambao walizaliwa mama zao walibakwa, lakini watu wa ajabu duniani, wazuri kweli. Kwa nini? Shida sio ile kilichofanyika. Shida ni aliyeruhusu mimba iwepo ni nani? Shetani hajawahi kuumba na hawezi hiyo kazi. Mtanielewa tu, mtanielewa, tunaendelea safari, mtanielewa. Unajua ilikuwa bahati mbaya. Kama iliruhusiwa ikaanza kugenerate, ikatengeneza mtoto kwenye womb, kwisha habari. Kwa Kuna makusudi ya Mungu juu ya hicho kitu. Ndio maana wanaotoa watapata shida siku ya mwisho kama hawatatubu. Maana uliua mapenzi ya Mungu kwa kujua au kutokujua. Nisikilize. Yesu alijua huwezi kupoteza muda wako kwenye pombe kama unajua kwa nini unaishi. Ni kitu hakipo. Huwezi kupoteza muda wako kwenye zinaa. Kila mwanaume akipita wewe ni wa kwake, unaenda tu. Hii ni kasoro ya kutokujua kwa nini umezaliwa. Najua huu ujumbe ni mchungu kwa mawe tatu kwa sababu kuna shida. Very bad image. Hey, huwezi kuanza kutafuta tu kila mwanamke. It because you have money. What is that? Kwa sababu nina pesa. So every woman big big. Hey. Huyu ni mwanamume hajajua kwa nini amezaliwa. Siku nilipojua nimezaliwa kwa sababu ya Injili. Boy, let me tell you. Hata leo nakwambia, I am here to stay, not to die. And for now, as I count, ni kama ndio nataka kuanza kuhubiri Injili. Let me tell you this. Because naenda kukamilisha generation 40 by next year. So nikikamilisha generation, nataka nianze sasa ile generation ya Mungu. Haujanielewa? Second generation ni ya Mungu. 40 years Injili. Alafu naongezea na ile ya mwisho. When I'm old, ukinisalimia hivi nguvu za Mungu zinakunasa. Nakwambia. That's what I'm going to see in the future. Nimezaliwa kwa kusudi. Nilipojua nikasema, I was in form 4. Nimemaliza nikasema, I will not touch a woman. Sitagusa mwanamke mpaka nitakapofunga ndoa. Nimefunga pingu. Ninaenda kwa ufalme na nitamhubiri mfalme wa wafalme. Women out of my sight. Ilikuwa sio rahisi hata ukaribia uniambie habari ya haya mambo. Nakwambia sikiliza. Go away before you die. Nenda usife mbele yangu. Nilikuwa na waza kwa nini Mungu amenichagua mimi na kuniokoa. Alafu nikagundua katika uchunguzi wangu, I was born for the gospel. Nikagundua nimezaliwa kwa ajili ya Injili. Na nikuambie, wengi wamezaliwa kwa sababu ya Injili, lakini wamekataa hilo. Haujanielewa. They have said, mimi niwe mtu wa kanisani, mtu wa kuombaomba, kuimba, kutafuta uso wa Mungu, si utakatifu, nijitenge mimi niwe. Wanafikiri ndio kukwepa. Sikilizia upande wa pili, just listen to them. Utaona shida inayowakumba watu. Kidogo tu umegongwa, kidogo umepelekwa, kidogo hivi, kidogo hivi, kidogo unakuja kugundua 50 years wasted time. Haya, ningejua siku ile nimesikia mawe tatu nikiwa 18 years, ningefanya maamuzi. Time is over. Over. Unajaribu kuweka remote ya maisha, unaweka remote, unaweka maisha hayana remote, TV na remote na deki na vitu vingine, lakini maisha hawezi kusema backward, haipo. Once miaka imeenda, imetoka. Just go. Yesu alijua. Mimi sikuwahi kukaa kwenye movie hii, mnasema sijui imeenda mahali. Sikuwahi kukaa kwenye banda na watch football eti Gor Mahia na AFC Leopard. I never did it. Na haijanipunguza, na haijanifanya nionekane kwamba mimi ni mpumbavu. I'm very clever. Sikiliza. Sikuwahi. Yes. There are very many girls who came for me because I'm the only son down there. So, and they watched over round, round. And I just looked at them and said, you are wasting your time. You can't even approach me. Haiwezekani. Hapa nilipo leo nashuhudia kusudi nililozaliwa kwalo naliishi leo. Nataka niwaambie, Ukijua kusudi la kuzaliwa kwako, you will not mess up with your life. Kuna vitu utakataa, utasema watu wanafanya, si ndio? I'm not them, mimi sio hao. I know why I was born. Eh? I don't know if you understand it. Fika mahali hii njia ni nyembamba, it's just narrow, you can't avoid, it's narrow. Just say enough. Kwa nini kwenye familia hii wewe unatafutwa hivyo? Mungu anakutafuta kwani wewe una nini? You are not special. But there is something God is marking. Anajaribu kukuambia in this family, na ndio maana nakupeleka unavyokupeleka hivi. I need you because you were born, ulizaliwa ukiwa na kusudi. All people called Neema, if they don't follow God, wanakuwa wabaya kuliko watu wote. If you have never heard of that. Just listen. Go look for people called Grace. Tafuta wote hata watatu. Utauliza hii Grace mbona inaitwanga kitu kizuri, but what are they living? In Kenya it's called Grace. In Tanzania it's called Neema. Swahili they use that. But go and look for these things. Kwa sababu neno lina jina lina nguvu, sio? Kama jina lina nguvu, why are they spoiled? The crooked people of that name. Ni kwa sababu wanakuwa wamekuwa wamezaliwa na wamewekewa. Basi unajua si kwamba Mungu hajawahi kuambia, they just reject. Hapana, haya mambo ya Mungu, no. Because they feel watanyimwa kunakshi mwili, watanyimwa sijui kuwaje, watanyimwa what we call the anasa za mataifa haya, watanyimwa pesa za dunia. You know, wanafikiria vitu vya dunia. So wanafikiria devil anakanyaga, ukiwa unawaza unakanyaga tu hapa, ba, unaenda duniani unakaa kabisa, na ukienda hivi you don't no turning unless Mungu akufuate huko ulikoenda. Kama hajakufuata, it is gone. I have reason to tell you today. Mungu akusaidie kuanzia leo. Jua kwa nini ulizaliwa. There is a reason kwa nini ulizaliwa wewe. Na kuna sababu ya mimi kuzaliwa. That's why I'm telling you. I am here to stay. Kama Yesu hatachukua kanisa within these 40 years to come, I'll be there, I reach 80. Nikimaliza 80 naongeza nyingine. Namaliza karne. And I'll be very strong. You've never heard this. It's not my own talking. He told me. Aliniambia, nitakuwa na wewe mpaka mwisho. You've passed through many things. People will look at you continuing na utafika unakoenda. Unanielewa kweli? Eh? Inahusu kile ulichozaliwa kwacho. Eh? Utasikia wanataka kusikia watu wanasemaje. Bado unauliza na watu wanasemaje kuhusu maisha yako. Watu. Okay, it is good to know wanasema nini kuhusu on the positive. Ili kama una tabia mbaya utengeneze, it is good. But I'm saying hii haina opinion, nisikilize na mniangalie. Hii haina kura kwamba tutapiga kura ili tuamue Neema anaendeleaje, anaendaje. Hili linahusu mtu mwenyewe. For this I have come into the world. Kwa sababu hii nimekuja duniani. Sikilize. Unajua hata kuna wakati Mungu anaweza kupeleka mahali na ukadhani wewe umeenda. Eh? Thank God mimi nilienda Tanzania nikijua, maana Mungu alisema nami nikiwa Mawe Tatu PAG, nikatoka hapa nikiwa Eldoret, akanikamata akaniambia nenda uambie watu Tanzania habari hii, nikaenda. So I knew what I was going to do, na nimemaliza sehemu ya kwanza kuu, akaniambia go back to Kenya, andaa madhabahu tena. And here I'm for the will of God. Hakuna mtu ananitoa na hakuna mahali naenda. I'll be going and coming. This is the final lap. Yani the second final lap. Kuna final lap after 80. Lakini kuna second, first lap, final lap hii. Nitakuwepo Mawe Tatu na kutakuwa na huduma kubwa katika taifa la Kenya. It is powerful. Hicho ndicho alichoniitia. Hakuna kingine. Na nimesema nini? Kuna vile ambavyo Mungu anakuambia unajua. Alafu kuna wakati mwingine Mungu anaweza kupeleka mazingira. Unanisikia? Nisikilize, nisikilize. There's a way Mungu anafanya. Anaweza kusababisha akwambie live, wewe umezaliwa kwa sababu hii. That is one. You try to do this, anakwambia no, rudi, umezaliwa kwa sababu ya hii. Unajaribu kwenda kufanya biashara fulani, no, come this way. Kwa sababu yeye ndiye ana control, wewe huna uwezo juu ya hilo jambo. It is called the reason, the purpose of your calling. Kwa nini umezaliwa? Na hiyo ndio kubwa kwenye maisha ya mtu. Hizi kazi ni vitu vya kuongezea. Mfano kama mimi, hii ndio kubwa ya Injili. These other things za kuendeleza maisha ni mimi nitafanya kwa kuwa nina akili zangu na nitamshirikisha Mungu abariki. Imeandikwa hivyo. Haya. Then secondly, Mungu anaweza kupeleka mazingira kwa sababu anagundua haujui na haupambanui kwa haraka, hauelewi haraka kwa nini. So unaweza tukapeleka kanisa fulani ukaenda, yani unajaribu kutoka lakini wewe upo, yani kuna vitu, na wakati huo ameweka mtu wa kuambia kila ambacho unatakiwa kukifanya, maana safari yako ni ndefu. Safari ya kutumikia Mungu ni ndefu. Safari ya kutimiza mapenzi ya Mungu sio kama safari ya kwenda kuona kuku kijijini au bibi yako kijijini. No, it is different. Hii ni ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa juu, sio chini. Na wewe unajua ukirusha kitu juu huwa kinataka kurudi chenyewe. Haya, umenielewa? So if you want to go up, gravity huwa inafanya nini? So hii safari mpaka upate maelekezo ili upenye kwenda. Atakupeleka mahali sawa, hubiri nao mafundisho haya, maelekezo. Shida sio wao. Mungu anakuambia kwa kwamba njia nyingine hatuwezi kuitumia, tunatumia hii kukuambia sikiliza, kaa, shika hii, kwa sababu ninataka nikuambie ujue umeitwa kwa sababu gani. Haya, hiyo namba 2. Sasa namba 3 inakuwa mbaya wakati mwingine. Mungu akiona watu hawaelewi kwa nini walizaliwa, wanapita matatizo magumu kweli. Unakanyagwa mpaka unageuza, umechoka, lakini utafanya kama unachotaka Mungu. Mungu amemwambia Yona, nenda Ninawi. Ameingia kwenye merikebu akaelekea Tarshishi. Yaani Mungu anamwambia neema kama mawe tatu. Usikilize neno. Sijasema ndio. Mimi naongea kutoka kwa Mungu. Usinielewe vibaya. Mimi naenda si ubaya. Okay. Mungu ndiye anajua watu wanakula vipi, wanakunywa vipi, wanaishi. Sasa baada ya kushika usikilize, unasema muda wangu haupo bwana. Huyo. Then Mungu anasema sasa Yona, si umeenda. Natoa mfano tu. Usiseme ndivyo ilivyo. Natoa mfano. But katika mfano huwa kuna uhalisi. Akafika, akaingia. Unajua kilichofanyika? Watu maisha yao yanaweza kuharibika kwa sababu ya mtu mmoja. Their life can be messed up. Mwanaume unamkuta mwanaume mzuri, unamwambia how you love, unatoa kila kitu kwake, mambo yanagoma left, right, center. Mpaka anajiuliza wewe umebeba nini? Watu hawajui, wasichana wengi hawajui vitu. Mungu anakuwa anamwambia wewe hukuzaliwa kuishi hivi. No! Get out! Na hii sauti ya get out huwa haisemi, maana Mungu sio wa fujo. Mungu ana fujo. Anataka utulie ndio usikie. Sasa kwa sababu ni fujo, hasemi chochote kwamba get out. Hawezi kusema. Lakini matatizo yatakuzonga mpaka unafika wewe unasema, hii ni jehanamu au ni kitu gani hiki? Then utakapotoka ukiseparate kwa wale wanaojua kumtaka Mungu. Not kwenda kwa mganga na mchawi na wale wapiga ramli na wasoma nyota. Just go before God, ingia tu kanisani, tulie, funga mlango, mwambie Bwana niko hapa. Na utulie, hata asipoongea siku hiyo, go back home, rudi tena. There is a time utasahau ulichokuwa unakiombea, then he comes. Anakwambia, lakini mwanangu Victor, hivi unajua haukutakiwa kuwa hapa? Do you know that? Na tatizo langu ni kwamba kuna kile umezaliwa kufanya. Na shida sio hivi vitu, Ndoa, si pesa, mali, kazi, that is no problem to God. Anachokitaka ni kile alichotaka ukiishi wewe. Wewe. Then anakwambia please this every unaanza kulia by kusikia ile sauti, you begin repenting. Nisikilize. Na unagundua you have wasted miaka mingi na mwanaume fulani. This is what happens to many ladies, I tell you. It happens to them kwa sababu wengi wao hawachukui mambo ya rohoni. They are for the flesh, and the flesh is good kudanganya. This is what happens to very many men. Nimekutana na kijana mmoja, mpaka Mungu ananiambia huyu ameshaharibu destiny, hakuna marekebisho, because ameuza kile nilichompatia. Sasa unajaribu kufanya kama mtu ameuza na yule aliyekwenda akachukua gari kutumia. Unajua mtu akiuza kitu kinatumiwa. So ameuza na kimetumiwa na shetani, amevurugika. How do you recover it? Inakuwa ni breaking pieces. Ni kwa sababu watu wengi hawajui lile Mungu alisema waishi na alitaka waliishi. So nimesema number 3, anatumia matukio. He brings you into serious problems. Na anakuruhusu uingie mzima mzima, not head and hand, all of you. Na watu wengine hurudi wamejeruhiwa, but they know what they are supposed to do now. Na hii life ina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa sifurahii kila msiba watu wanasema ameenda, Bwana ametoa. Sometimes I look at people and cry because unaona huyu mtu alienda, shetani amemalizana naye. Hakuna kitu. Yaani shetani amemalizana naye. And sometimes unaweza kuambia ameenda mbinguni. There is no heaven. Kwa sababu Mungu, shetani amemalizana naye. Maana hata Mungu hakuweza kumprotect, hakuweza kumlinda kwamba hii ni mali yangu. Ukumbuke watakatifu walilindwa mpaka kaburini. If you want to know that, wakati Elisha amezikwa, kuna mtu alipita na mfu karibu na kaburi nani? La Elisha. Mtu akafufuka. Do you know that the glory of God ilikuwa kwenye kaburi la Elisha? Eh? Mnaelewa kweli? Wakati Musa amezikwa mlimani, mtu hakumzika, Mungu alimzika wapi? Mlimani. Wakati malaika wa giza wamekuja kuiba mwili wa Musa, malaika akatumwa awaambie Bwana na awakemee Mikaeli, maana mwili huu ni wa mtakatifu. Leo hii hata mauti mengi takriban 95, wala sio Mungu ameruhusu. Shetani amemalizana na watu kwa sababu wamempinga Mungu, wamemkataa Mungu. That's the truth. Na ndio maana kuna aina ya misiba I cannot even, hata siwezi kuwa na huruma. Si kwamba sina Mungu, si kwamba sina mwili, sina fahamu. There are certain places I don't even try, hata huruma hakuna kabisa. Si kwamba kwa sababu unasikia kweli this is waste of life. Yes. Askofu mmoja akakaribishwa kwenye msiba wa mtu mmoja. Haleluya. Alipokaribishwa kuongea, alisimama akasema, sina maneno mengi, shujaa ameenda nyumbani. Alafu akakaa chini. Do you know what it means? Eh? He remembered the great work of that servant of God. Aliposimama akasema, sina maneno, shujaa ameenda nyumbani. Na ilikuwa wakati wa Moses Kulola alipofariki. Aliyesema ni Dr. Gwajima. Alisema shujaa ameenda nyumbani. Shikeni mic. Finish. Will people say that to you? Wataanza garagara wale nyasi wale mavumbi because it's chaos. Hata watumishi wa Mungu, you have to leave your family not papa papa until people wanabaki na amani, because God tells them, yuko katika kifua cha Ibrahim, don't worry. Hiyo inakutia moyo hata kama una huzuni inaisha saa hiyo. Sauti ya Mungu huwa haimwachi mtu na huzuni. You get right. Na unashangaa unahubiri na mwingine ameshaenda because uliambiwa huyu kwenye kifua cha Ibrahim, why cry so much? But tunaachwa kwenye giza giza kwa sababu there's something wrong with how we dealt with the life. Namna tulivyoshughulika na maisha. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Kusikia mafundisho hii? Ushawahi kusikia hii? Yes. No. Hii ndio imekuja kusema hapa Mawe Tatu. Lazima tuseme hivi. Because there is no need ikifika mwezi wa 7 8 tunazika watu left right center. Kila yani bado na hapa huyu ameanguka, huyu ameanguka. Halafu Bwana ametuma huu. Nenda waulize nani kati yao alikaa. Kusema utakufa sio shida, kila mtu hujua anakufa. Unaweza kuambia watu I have seen the angels singing. If there's somebody who have said that. Nani? Nani umesikia story anasema nimeona malaika wakisimba mbinguni na wakinikaribisha? Ni nani? Shortcut life. Hii ni shortcut. Haijalishi umezeeka, because living long is not a problem to God. Living a short time is not a problem to God. The problem is dealing with what you want. Ufanye tu anachokitaka. Hata kama ni 2 years na ukaondoka, better kuliko kukaa miaka yote doing nothing. Ai! Watu wa Mungu, mnanielewa kweli? Anasema, for this I have come into the world to bear witness to the truth. Niweze kushuhudia kweli. Ndicho kimefanya nizaliwe. Na mimi nimezaliwa kwa ajili ya Injili. I and my family, we shall serve God. Let me say my house, my wife, my son, and we shall serve God. Kila mtu afanye maamuzi vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes people thought hii mambo ya kutafuta kujua Mungu anataka nini, it is a waste of time. Look at life. It is squeezing people left, right. Uwe na chakula bado una wasiwasi. Uwe huna, uwe na pesa, kilio kitaingia tu. Usiwe nayo kitaingia. So hakuna mahali pa kusurvive. Tofauti na kutaka kujua Mungu anataka nini. Anasema everyone who is of the truth, who is a friend of the truth. Yeyote ambaye ni wa kweli, ambaye ni rafiki wa kweli, who belongs to the truth, ambaye ni wa kweli, hears and listens to my voice, kusikia na kusikiliza sauti yangu. Yesu akamfupisha Pilato akamwambia, yeyote ambaye anapenda kweli na ni wa upande wa kweli huwa anasikiliza na kusikia kutoka kwangu. Sasa unisikilize, ukitaka kujua uko kwa Mungu, unapenda kusikia Mungu anataka nini. Simple and clear. Lakini ile unataka kusikia muziki, yaani haleluya. Unasikia? Unataka uone nimerusha TikTok, wangapi wamefurahia maungo yangu? The ladies do that, si ndio? Likes ni ngapi? Unaelewa? Ni ngapi imeandikwa? How many have commented kwamba huyu ni Mluya angekuwa. I see them throw there. So, mimi ni Mluya, mnaonaje? And they seriously in Kenya. Ndio sijaona mataifa mengine, Kenya ndio kabisa kabisa. Yaani Kenya, mimi sijaona mataifa mengine. Mimi I scroll over this internet, I know. In fact, Kenya is the worst. Yaani the worst vituko hujaona taifa la Kenya. Mnasema ni Christian nation, bado kuna kazi. Yesu acheleweshe muda. Kuna shida. Watu wote wako kule nje. Mimi ni mna Mkale amepiga picha. Mimi ndio Mkale. Unaonaje kama Mkale? And this is what we are doing. Ndio maana hata kanisani ukiwaambia, nilipita hapa juzi, sitaki kuambia ni mji gani, watoto wawili, the two girls very small, wanasoma Mawe Tatu hapo. Wanasema mimi namwambia mama this siwezi kwenda kanisa, and they are discussing wakiwa kule porini in the bush. Can you imagine hicho ndio kizazi ulicho nacho? Next year tunataka watu miaka ijayo wawe viongozi wa nchi. How will they lead us? Wamekataa Mungu, wamepata anasa. Nasikia? That is how terrible it is. Na Kenya inaongoza kwenye kutumia internet. Kama hujajua, in Africa, Kenya is the number 1 in using internet badly. In fact, badly. Kenya number. Yaani ndio maana unajua mataifa kama Tanzania, bundles na bundles za muda mrefu na unatumia pesa kidogo. Lakini bundle ya huku ya bundle ya 24 hours unatoa pesa mpaka unajiuliza maswali. Because internet ina pesa Kenya kuliko mahali popote. Let me tell you. Namna watu wanapotumia bundle, Safaricom na Airtel wanaingiza pesa.
Sio mchezo. Kwa sababu watu wako pale TikTok, left, right, center. Ukiingia shorts za YouTube, usiwaongelee. Ukienda huku, lakini kwenye preaching site kwamba mtu amesubscribe kwa mhubiri kila ibada afuatilie, you will not see that. Watu hawa hawajui kwa nini walizaliwa. Kuna vitu nataka nikwambie. Ukijua kwa nini ulizaliwa, one thing, utapenda mambo ya kiroho. You will love spiritual things. Potelea ambaye hata mtu akikwambia, hebu jaribu Mungu na ni kuajiri kazi huwa unafanya na usiende kanisani. You tell that person, leave me alone. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa mambo ya kiroho, spiritual things, ndio maisha ya mwanadamu. Na ndio maana watu wengi hawataki mambo ya kiroho. Unaposema mambo ya kiroho ni haya mambo ya kulisoma neno, kuliishi neno, kusikiliza mafundisho ya kiroho, kuomba, kufunga, kutafuta uso wa Mungu, kuishi maisha matakatifu, kutaka Mungu apendezwe na wewe. Hii inaitwa mambo ya kiroho. Unanielewa? Na kujitenga na dunia, ukahaba, uzinzi, uasherati, mambo ya mataifa, mavazi ya kikahaba, all those things, hii vitu vya dunia. Yani the way you separate inaonyesha unataka mambo ya rohoni. Na hiyo inaonyesha huyo mtu. Unajua hata katika familia you can know. Hata wale wanapelekwa kanisani kama group. Ongeni haraka twende kanisa. Wanaenda wote. Ukiangalia hawa watoto, kuna mtoto tu mmoja utagundua. Huwa kama wamezidi ya tu, wamezidi at first. Ambaye hata akienda kanisani hautamkuta nje. Yuko tu na feeling, kuna kitu kimekaa moyoni, ana direction fulani. Yaani hata akiwa kwenye ibada, the way anamsikiliza mhubiri, the way anasikia watu wakiimba, unaona kama anasema one day I'll sing more than this. Yaani unamuona, hujamwambia wala hujamuuliza, but the way you see that person, unasikia kuna sense. Hiyo number one, unapenda mambo ya kiroho. That means kuna design ilitengenezwa mapema na unatakiwa uende hiyo njia. Na ukishagundua hiyo, usimuulize mtu, go, go deep, kwa sababu hapo ndio umeandikiwa. That is where you are. Number two, ukisikia mtu ana kitu cha kimungu, oh Jesus, hata watumishi wa Mungu wanaambiwa. Nisikilize, we meet people. Ukutana na mtu hivi, kuna kijana mmoja nilikutana naye Mwanza, kule Mwanza kule, alikuwa ni evangelist, ni mwinjilisti kanisani tu, alikuwa anahubiri huku na huku, lakini nimwangalia nikamwambia, wewe utakuwa mchungaji. Do you know, si kwamba nimeomba, I just looked at this person and said, wewe utakuwa pastor. Akashangaa sana pastor yule wa Mkuyuni. Akajiuliza, Mtumishi Victor, unasema wewe utakuwa pastor? Hii mambo ya injilisti fanya tu kidogo, lakini wewe mchungaji. Basi wakati nimepotea muda mrefu sikuona naye tena. When I came back to that place, nilikuta kanisa kubwa na yeye ni pastor. Sasa hivi ni kiongozi wa jimbo kule EAGT Tanzania. Ni kiongozi wa jimbo. Ameshakuwa kiongozi wa jimbo. Very big area anaongoza makanisa sasa hivi. Anapewa heshima kama kiongozi. Nikasema, there are sometimes people know. The servants of God watajua. Unaelewa? And then there is another thing. Mungu anakuokoa na mambo machafu, especially sinful issues. Mambo ya dhambi, dhambi. Yeye mwenyewe huwa anakufuatilia. Utajua kuna kitu kwenye maisha yangu cha kimungu. Sawa? You plan to do something evil, leo nitakutana na fulani, nitafanya hiki. Then unakuta imepanguliwa vibaya, and it is disconnected. Mpaka unauliza, hivi nilikuwa natapeliwa? You think it is a scam. Kumbe Mungu amesema nisinge kuruhusu ujichafue because you are mine. Maana dhambi ndio unaondoa watu kwenye uwepo. So alitaka kuruhusu uharibike. Hii ni njia mojawapo ambayo wanatumia kuwaleta watu, kuwaonyesha you are mine and you have a reason. Sikiliza. Unajua asifiwe. Another time, kitu kingine ni kibali cha ajabu, a certain kind of favor. Yaani watu wanaweza kuja hapa Ndio mfano, mlango huu umefungwa na kufuli. Unasikiliza? They open from day evening. Na ufunguo ni wa hapo. Is not opening. Unanielewa? It is not. Then wanakupigia neema. Yaani huku mambo yamekuwa magumu. Na hata sio nyumba yenu, it's just a place you've never passed even. Tutasikia wewe uko hapa. Ndio. Alafu unakuja, there's something. Alafu unafika nini? Huu mlango tusaidie. Pengine hata unaweza ukaomba. They don't know if you don't know how to. Unajua kuomba au hujui. Wanakwambia help us kwa sababu huu mlango umefungwa. That means kuna kibali cha kufungua milango sio kawaida. Yaani you can open doors in a way that is not in. Yaani mtu akishika anajiuliza alifunguaje leo huo mlango? Hii inaonyesha kuna kitu extraordinary cha kimungu. Na ndio mnaona Yusufu alipoingia katika nyumba ya Farao aliambiwa aangalie vitu vyote. Do you know what happened? Yusufu hakuombea vitu vyote. Lakini alipoanza kushika meza, akishika wanaoenda biashara, akigusana nao mabega, anasema mji ukafanikiwa mikononi mwa Yusufu. Kwani kuna kitu kiko juu yake na ndani yake cha kimungu na kinafanya mazingira yabadilike. Yes. So watu wenye kitu cha kimungu, sometimes you don't use force. Ukiona una force mambo, you are doing wrong. Amen. Sikiliza. You go there, unafungua, unashika tu hivi, unaweka, inaanguka. Alafu anakuuliza, wewe ni wa wapi? Hawakuuliza wewe unamjua Mungu, wewe ni wa wapi? Because wanajua wapi ndio jibu. Na unapita pita hapa. Si ukae kidogo. Mimi si nimeita ninapita. Ni I'm going my way. Mbarikiwe. Wakisikia mbarikiwe wanajua hii ni sampuli ya Mungu. This is godly. Mwacheni aende. This is how God makes you know kuna vitu umeshika. Unanielewa? And sometimes inayofuata, when you try to run away from God, utarudishwa. This is a reason kwamba kuna kitu cha kimungu kwenye maisha yako. Unasikiliza vizuri? You just say, I never go to that church. Umeshai kuamua ya mambo. Alafu you find yourself going. Sema sasa, nilisema sitaki hata ya mambo ya mahubiri. Does it mean nimerudi? Hapo unajiuliza nimerudi. How comes? I'm going to make another decision. Sitarudi. Watu wa aina hiyo kuna kitu cha kimungu. And you fail to do it kwa nguvu sana. Unatumia nguvu nyingi kuamua ya maamuzi ambayo ni negative. Lakini unavyorudishwa, Sometimes people even plan to leave marriage, plan to leave vitu kama hivyo. Watu wana plan kuacha uongozi, lakini Mungu unasikia umerudi. Nisikilize na maliza. Kuanzia leo tafuta kujua kile ambacho Bwana alitaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia vizuri? Na mtumishi wa Mungu nisikie. Sawa? There is a reason why you are here. Not everybody can just come because people come. I've met people, I've seen people. Na wakati mwingine nimeongea na watu. Once I tell you, I have told you. There is a reason as to why in that family God is catching you up first. You are the last born. Okay. First born ni mhubiri? Hapana, sio? Okay. It's not a must you be a pastor, but I'm trying to say last Yusuf alikuwa last born au first born? Yusuf alikuwa last born au first born? Haujui.
Second last kwa baba.
Yusufu wa Biblia alikuwa last born au first born?
Alikuwa second last kwa baba.
Second last kwa baba yake. Second huko nyuma. Kama huko mbele Mungu hakunyakua, anachukua huko nyuma ili arudishe huko mbele ambako hakupata mtu. Sasa sijajua wewe utampenda Mungu au utagoma. Hiyo nimekuambia. So don't ask me questions. Sijui kama wewe utaamua kumpenda Mungu utasema narudishia first, utupe hivi, narudishia Achukue yeye, maana mimi sijui. This is the reason sometimes God uses such situations. Yes. Kuna mimi kuna mambo namaliza hata nyumbani niliambiwa nifanye wakati huo. It's just blocked because God wanted me. Nasikia? Hallelujah. Nilitakiwa kwenda kusomea udaktari and I'm very good at chemistry, biology, na nilipita mitihani Kivayo Boys High School kweli kweli. Practical I was, in fact, wakati mitihani imesahihishwa, mwalimu alikuwa na link, mwalimu wa biology Kivayo Boys High School, Mwalimu Mweresa. Alikuja shuleni akasema that boy, na walikuwa wanasoma mimi hawajui ninaona that boy kwenye practical amesikika taifa hili. I was very good na wazazi walijiandaa for medicine. You know what happened? It was stopped, the spirit. Nilijaribu kung'ang'ana kwenda and they forced the way. Mungu akasema hautakuwa daktari wa kimwili, utakuwa daktari wa roho za watu. And that's what I'm doing today. And it has earned my life. And very soon we'll have a plot for the church here and things will move and the nations are going to come to the Lord. Na kuna mkutano mkubwa wameandaa Tanzania wiki inayokuja kuanzia Jumatatu nitaenda. Katikati hapo sitakuwepo, but I believe towards the end of the week nitakuwa nimerudi. Tutakuwa na mkutano mkubwa umeandaliwa kule. I'm going to preach the kingdom. Na umeandaliwa na wachungaji wengi, sio mmoja. Naweza kuona hiyo ndio njia Mungu alitaka. Wewe fikiria wachungaji wakiandaa mkutano, watu watakuja. That is a healing, ni kuponya mioyo ya watu. Sasa ningeenda pale na sindano naanza kudunga sasa. Can you imagine? Akaniondoa physical akapeleka spiritual. Na usipojua wewe unachanganya vitu. You go to hospital unanyonga wagonjwa, unadunga sindano wafe because you have disconnected yourself from the kingdom. Na ndio inakaa hivi. If I could go that side, mimi ningemaliza watu. Because kuna seriousness ya ufalme ningeipeleka huku ambayo itakiwa iwe huku, nikaenda huku na Mungu anaondoa kibali. So nina treat wagonjwa vibaya, nadunga sindano, nikiona huyu anamalizia namalizia kabisa. Because kuna kitu ninakosea kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio unaona hata wale wanarembeshanga watu. Do you know how watu wanarembesha watu? Kama wana paint nyumba, unajua? Unaelewa hao watu? Wale watu unaonanga wanajua kutengeneza mtu mpaka ukimwona unasema ametengenezwa spiritually. They were supposed to do that katika roho za watu. But they have been given to do to the world. Unaonaje kama wangetengeneza roho za watu zikae kwa Mungu? Eh? You just realize kuna kitu ambacho wame mess up na shetani akawapa, wakafikiri ni ajira, but God has given them time to think about it. Wafikirie wakiwa wanafanya hiyo kazi. One day they return and realize, ningekuwa nimepata wasichana watano nikawafundisha neno, nikawafundisha namna ya kuacha uasherati, tabia ya mbwa hii, how to go with God, wavumilie, wakae na Mungu, faida za kuishi na Mungu. Yaani ningekuwa then they think mwisho wanawaza rewinding, time is already gone. Na wakati huo dunia hii haitakuwepo tena, itakunjwa kama karatasi, itawashwa, and then we shall go. Two sides, hell and heaven will be open for every side to go. Ndio itakuwa mbaya kuliko maelezo. Na nataka niwaambie, strive. Mimi namshukuru Mungu. It's like now I'm going to kuanza kuhubiri Injili kwa sababu miaka iliyo mbele yangu ni miaka ya kuonyesha ukuu wa Bwana. I have been trained. Sasa tunakoenda is the great signs of God. Kuu sana. I see things happen as never happened. Nisikilize. And I see hata Kagera ninakoenda next week. I see glory, I see power, I see things happen. I see preaching like never. Kwa sababu ni kama nataka nianze. Biblically ndio nataka nianze sasa kuhubiri. Nilikuwa nafanya zoezi. But let me tell you, I've enjoyed it. Nimefurahia. Amen. I'm not talking about too much money. I'm not talking about small money. I'm not talking about food, and I'm talking about enjoying God. Hallelujah.
Kumfurahia nani? Mungu. I have seen it. Ukiniambia watu wa furaha, I tell you top 3. Ukisema watu wa amani, even if one passes, top. If you tell me about health, I tell you I don't know hospital since I got sick. Sijui hospitali ni kitu gani na sijui dawa ni nini. And I never get sick. Please, usisikie vibaya, ndio ukweli. Umeshaona mimi nimegonjeka sijui nime. Have you ever seen that? But I hear people say, and I always tell them, na wanakasirika, sitakuwa mgonjwa hata siku moja until I leave this earth going heaven. And I not end up kwa kuumwa. I just finish my work and God will tell me come, and I go. That is my life. Ninafurahi. There is nothing good in these things ya dunia. And there is nothing new. Kama ni anasa, Suleiman wanaijua. Sawa? Kama ni uasherati, Suleiman wa Biblia yule anajua. He had 1,000 wives na walimkoroga mpaka akamwacha Mungu kabisa. He died saying, oh, Mungu nisaidie. Can you imagine? Na alikuwa na Mungu mwanzoni. These things you are seeing, it is only shika sana Yesu, alafu mwambie nataka kufanya kile ambacho umefanya nizaliwe kwacho. Amen. My mother may not tell you, your father may not tell you. Hawezi kukuambia kwa sababu sio kazi yao. Ni wewe ustep katika position yako na Mungu. Ndani ya Mungu utajua yote na hakuna atakayekufundisha. Yes. You may think watakwambia. The only thing watakwambia umekuwa, si ndio? Sasa tafuta pesa, number 1. Number 2, tutakuletea mwanaume, lete ng'ombe. That is what happens. Tunadanganyana kweli. Ndio ukweli. That's where they are. Yaani mwisho. You know the world has its end. You know, nakwambia, okay, na, kama umeshindwa, nenda ukaishi mahali, uendeleze maisha yako. That is what they can all end to. Lakini kwa Mungu huwa hasemi hivyo. Anakupanga. Rais huwa anapenda kusema nitawapanga. Mungu naye anawapanga watu hivyo, anakupanga. Hakudanganyi. Ya kwake inakuanga siku moja wakati mwingine uongo. Yeye Mungu anasema anakupanga kweli kweli. Kaa hapa, kaa hapa, kula hiki, fanya hiki, pitia hapa, subiri kwanza, fungua mlango. Wewe usipite, pitia huku. Geti ili ufunge masaa 5, fungua masaa 5. This is how it goes. Hao wanaume acha, hapa sawa. You know, kuna Mungu, kuna namna Mungu anapanga watu kwa sababu ya kile alichowaitia. But I want to tell you one thing. Don't ever miss it. Kile ambacho Mungu alitaka uwe ndio maisha yako na ndio baraka zako. If you think kuna watu watakubariki sana outside God, problem. Na nisikilize, hata wazazi wanaweza kukubariki, but if you refuse God, you live a cursed life. Nisikilize, hata wazazi wanaweza kufanya nini? Wakubariki. But do you know their blessings are limited to a level? Za Mungu ndio zinakuwa full kuthibitisha alichokisema. Lakini if you resist God and you say, mimi wazazi wamenibariki, you are lost already. Kwa sababu Mungu ndiye aliwaumba wazazi na akasema muwalee watoto katika njia za Bwana. Kwa hivyo wakikutoa kwa Mungu alafu akasema ukimbariki tu mtoto mradi then they have withdrawn you from God. Na ndio kitu watu wazazi wamefanya. Wamesomesha watoto, wamepeleka watoto private, wamepeleka watu college zote, university zote, wamewapeleka kwa wanaume, wamepokea ng'ombe, wamefanya everything they could on life. Lakini kuna eneo la Mungu wamekosea. Look at the families. I want to tell you, kuna watu wamerespect mzazi mpaka anakufa, but their lives are in pieces. Hapo nauliza, si wanasema wazazi wamebarikiwa? They should bless you good, they should speak good, but they should make sure unamjua Mungu. The best, anasema mwenye haki huachia mtoto urithi. Unajua urithi wa aina gani? Spiritual. Akuachie Mungu, hata kama hatakupa pesa, maneno yake atakubariki. Aseme wanangu na wagawia shamba. Wewe number 1 ni ya Gloria, hii ya mawe tatu Victor, si ya wapi? Good mzee, umemaliza hapo. Secondly, ndio first sasa. What about God?
Muulize baba na Mungu unasemaje kwa habari ya Mungu? Kama asemi, mwambie tunakuongoza maombi ya toba wewe uokoke, kwa sababu unatuchezea. If you are giving us all the world, then you are missing God. What is that? Unamsomesha mtoto mpaka unampeleka academy zote, unampeleka private zote, unampa pocket money, pesa nini, kila kitu, lakini Mungu umemkosesha. Akitoka tu kwenye geti ya shule utasikia, you will hear, nimeona watoto, utasikia HIV haichukui muda, amekwisha mara moja. Unauliza, oh my God, kumbe mlikuwa mnawapeleka kwenye magari tu na kuwapeleka shule. You never told them there is Jesus. Hamkuambia this zinaa, hamkuambia hayo mambo, hamkuambia Yesu ndiye anasaidia watu. And that is the generation we are living. Hii Gen Z unaiona, hao watu wana degree, watu wana degree wengi tu, wako na pesa, lakini what they are doing, you can think they have never been born. Ni kwa sababu wazazi waliwapeleka shule, waliwaambia mwende Nairobi mtafute. Mimi siwezi kumwambia mtoto wangu aende Nairobi. Mawe tatu inaweza kufanya mtu aishi tu. Kwanza hapa afadhali sinunui matunda napata kwenye shamba. Wewe kuniambia tell them to go in Nairobi. Lakini kabla hawajaenda waambie go with Jesus first. Alafu mwende Nairobi mtafanikiwa. Lakini kama mmemwacha Mungu afu mnaenda Nairobi, mtarudi mnalia. Tell them the truth. This generation hatuwezi kuidanganya. Ndio hao ukisikia maandamano, watu wabunge wamekaa kwenye viti vyao na nyumba za kifahari, Serena Hotel. Vijana wanaandamana. Ding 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 ding, wanaanguka chini. And you realize they are dying innocently. Aliyewaambia atawapa 1000 amekaa kwenye nyumba. Umenielewa vizuri? Umeshawahi kusikia wameshoot mbunge hapo kwa sababu ya maandamano? You have not heard that. Lakini hawa vijana wanapelekwa because hata mwenyewe hana dhamiri ya kuambia this is wrong, I must have God first. Kwa hivyo akiambiwa pigania haki, anajua ni kweli, anaingia mtaani and you see fighting, you see everything, and you look at them at the end. Wengine sasa hivi miguu imepasuka, wameweka vyuma, they cannot go to work, they can do nothing. Mwingine ametobolewa ubavu mpaka huku, unamuuliza sasa, kama ungekuwa nyumbani tu au umeenda kanisani, will you be finding this? Atakwambia hapana. Sasa mmedanganywa na hawa watu kwa sababu na wao wamewalea watoto, wamewapeleka England, wamewapeleka USA, na ukiwaangalia hawa watoto they are demonic. Kwa nini? Wamepelekwa katika elimu na Mungu ameondolewa. Namaliza, wamepelekwa kwenye mpira na Mungu ameondolewa. Wamepelekwa kwenye sijui cinema, wao ndio actors wa cinema, Afro Africa, si Afro what, lakini Mungu hayupo. Wamepelekwa ni vitu vya, wamepelekwa kwenye science and technology, wamejua science yote, but there is no God. Look at them. Ndio hao unasikia alikuwa na kwenye laboratory amejifungia kamba. Umenielewa? Gone case. Alikuwa na test vitu kwenye laboratory, amekunywa sumu, ameenda. Ukifuatilia marafiki zake wanakuambia alikuwa anasema hata kwao hakuna amani. Ai, so ameenda wapi? You see the case. Ni kwa sababu wamepewa elimu, Mungu amewanyima. Na nataka niwaambie nyinyi, when you grow up, mwape watoto wenu mashamba sawa, mwapeni pesa sawa, but don't miss God. Waambie watoto wangu, kabla sijawagawia kila kitu nilicho nacho, nataka niwape Yesu. Na Mungu akubariki uwe na pesa. Nunua Biblia mpya mpya, kila mtu mmoja, kubwa ile nzuri kama hii. Alafu naambia kaeni hapa. Cha kwanza nawapa rungu ya maisha. Nakuza rungu ya maisha. Wanasubiri uende utafute rungu, unawaletea Biblia. Anaambia haya, Neema, this one for you. Na wewe shika hii, na wewe shika hii. Okay, unaweza next. Okay, sasa mnaweza wewe ufunguo wa gari, lakini umeshawapa rungu la maisha. If you give them those things before, unaweza ukataka kuwapa hiyo, wakakwambia mimi sitaki, na wanakuachia Biblia wanaenda, they never leave. Kwa sababu ukimkataa neno umekataa Mungu wa kweli. So make sure watoto wenu mwasaidie mapema. Try to help them hata kama hawatawasikia, na ninyi mjue you are born for a reason in that family. Si kwa sababu watu wanataka uzaliwe hapo, Mungu alikusudia. Lakini ipo sababu ya kuzaliwa kwako. When you know that, si kuna andiko nimeliacha kwa sababu ya muda, inasema yeye atendaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Hata maisha yako ya milele yameunganishwa na kusudi la Mungu. Once you do what God wants, you will not go to hell. Heaven is your home. Ukimaliza kazi Mungu atakwambia, Victor, come home. Sio mashetani anakuja kuchukua umevaa manguo meusi kama speaker. They don't come to you. It's Jesus who comes and says, shika mkono wangu. Anakutoa ndani ya huu mwili. Roho inaenda juu. Mnashangilia as you go. Wanalia huku mtu umeenda mbinguni. That is what happens when we die. Because you did what God wanted. Hii dunia itakudanganya kwa muda, hatuwezi kuishi zaidi ya miaka 100. Mungu awabariki. Amen. Twende mbele za Bwana and we just say, God, we are here and we need to do your will. Tutafanya mapenzi yako. I bless your name today. I give you glory. I bless your name, Jesus. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. I love you, Lord. I give you glory. I bless your name. Give you glory. Worship you, bless your name. Give you glory. Bless your name. Mwambie Bwana, I am ready to follow your will. Let your will be done in my life. I love you. It is painful to live.